Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alkiram, tukiwa tunaendelea na darsa yetu katika kisa cha Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Tumeona Nabiyullahi Adam mahala alipowekwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni peponi, pepo ambayo yeye pamoja na mke wake waliwekwa katika pepo, na historia inazungumza ya kwamba Nabiyullahi Adam kwanza kabisa utulivu wake haukuonekana bila mke, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtolea mke wake kutokea ubavu wake wa kushoto, na ndipo kaambiwa mwanamke asili yake ni ubavu. Hivyo hata unapoishi naye, hekima ya kuishi naye ni kuishi pasipo kumpinda, kwa sababu unapinda kitu kilichopinda. Ikiwa mwanamke unataka kumnyoosha, basi chukulia unanyoosha ubavu uliopinda ambao unahitaji hikma na utaratibu. Ikiwa utalazimisha kupinda, utauvunja ubavu, na ukitumia hekima basi unaweza kufanikiwa kupindua, lakini kwa utaratibu, pasipo kutumia pupa. Ndiyo hikma hiyo pia wenye kuona mambo wakazungumza kwa namna hiyo. Nabiyullahi Adam alipotulizana katika pepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshampa agizo ya kwamba kaa wewe na mke wako peponi na mule katika pepo hiyo raghadan, kwa wasaa, kwa kujiachia, haithu shi'tuma, popote mnapopenda kuleni. Lakini agizo lake Mwenyezi Mungu akaweka mpaka, sheria ikawekewa na mipaka, wala taqraba hadhihi shajara, wala msiukaribie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa nyinyi katika watu wenye kudhulumu nafsi zao. Lakini Iblisi laanatullahi alayhi tayari ameshachukua ahadi ya kuwapoteza wanadamu, na ameshaomba Iblisi ya kwamba Allah amgojeze, ampe muda hadi siku ya Kiyama asife yeye, na akachukua ahadi kuwapoteza viumbe, isipokuwa Mwenyezi Mungu akamwambia illa ibadallahi almukhlasin, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu wenye kutakasika, hawa wachaji Mungu wenye kunikubali mimi na kuniamini kisawasawa, hawa hutoweza katun abadan, huwezi hawa kuwapotosha. Allah subhanahu wa ta'ala anampa indhari hiyo, anampa ziada ya maneno hayo. Iblisi kama alivyochukua ahadi, hakukubali kuwaacha Nabiyullahi Adam na mke wake Hawa wakistarehe na kutulizana katika pepo. Faazallahuma shaitanu anha, Iblisi akawatelezesha sheitani kutoka katika hiyo pepo. Naam, akawatelezesha kwa maana akawaghurisha, akawashawishi kula katika ule mti ambao tayari wameshakatazwa kula. Na yeye aliwapa maneno matamu kabisa ya kwamba huu ni mti ambao ikiwa mtakula matunda yake basi nyinyi mtabakia na ufalme wa milele, lakini vile vile ikiwa mtakula matunda yake mtakuwa ni watu ambao wenye ufalme usiokwisha, lakini vile vile ni mti huu wa milele, hapa mtakaa milele bila kutoka. Ameshaona kiasi gani mazingira na maisha ya pale yamewateka Bi Hawa pamoja na mume wake, maisha mazuri, wana enjoy, wametulizana katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kuwa wao ni wanadamu, basi alipomshawishi Bi Hawa akawa wa mwanzo kula lile tunda, naye Nabiyullahi Adam akafuatia, wakala tunda katika mti ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, sikuwakataza nyinyi ya kwamba msiukaribie mti huu, sikuwakataza ya kwamba msile matunda ya mti huu, Lakini vile vile nishawapeni agizo la kwamba sheitani ni adui, basi mfanyeni adui. Basi Mwenyezi Mungu akawatoa katika pepo, fa akhrajahuma, akawatoa Iblisi, akawatoa, manake akawa ni sababu ya wao kutoka mimma kana fihi, katika yale waliokuwa nayo, yani pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema waqulna hbitu, tukasema shukeni, teremkeni, teremkeni, ba'dhukum li ba'dhin adu, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Yani wakaambiwa shukeni, wewe Adam na mke wako na Iblis, shukeni, tokeni huku, mshuke kabisa, lakini mjue kwamba nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Walakum fil ardhi mustaqarrun, nyinyi muna mahala pa kukaa ambapo ni kwenye ardhi. Kwenye ardhi nyinyi ndiyo makao yenu, wa mataun ila hin, na ndiyo starehe ya muda mfupi, starehe ya muda maalumu na kikomo. Hapa maisha ya huku ni maisha yasiyokwisha, lakini na kushusheni katika ardhi mwende huko, lakini mjue kwamba nyinyi kwa nyinyi mtakuwa mnafanyiana uadui, lakini vile vile hayo ndio makao yenu. Lakini makao haya yatakuwa na masharti Mwenyezi Mungu atakayowapa wanadamu. Nabiullahi Adam na mke wake watapewa masharti ya kukaa katika makao haya, sio kujiachia tu, hamkuumbwa bure bure. Ndio maana kwanza, kabla ya hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuona nabii wake mtume wake anatapatapa kuitafuta tauba, akijua ameshamkosea Mwenyezi Mungu. Na huu ndio utaratibu na mfumo wa mwanadamu anaotakiwa kuwa nao pale anapoona mara tu ameteleza kumkosea Mola wake, anatakiwa arudi na kuleta istighfar, kuleta tauba. Nabiyullahi Adam amepata wasiwasi kwa kosa ashalolifanya, Allah anamuona mja wake, basi fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, akapokea Adam kutoka kwa Mola wake maneno. Maneno haya yalikuwa ni maneno ya toba ambayo katika Suratul A'raf Allah anatuambia maneno haya aya 23 akisema, qala, wakasema wawili hao Adam na Hawa, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana watarhamna lanakunanna minal khasirin. Ewe Mola wetu mlezi, tumezidhulumu sisi nafsi zetu, tumedhulumu nafsi zetu, na ikiwa wewe Mwenyezi Mungu hukutusamehe na kuturehemu, sisi tutakuwa ni wenye kula hasara. Hapa unampa cheo chake Mwenyezi Mungu. Ikiwa hukuturehemu, hukutusamehe, tutapata wapi msamaha sisi zaidi ya kwako wewe Mwenyezi Mungu? Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kipindi ambacho mtu hatakiwa asikitike sana, ajute sana na amuombe Mwenyezi Mungu msamaha ili asamehewe. Watukufu wa Islamu na wale ambao mnafuatilia vipindi hivi na visa hivi katika mwezi huu, basi hapo Allah akawapa sharti mkataba wake akiwaambia, fa imma yatiyannakum minni huda. Tayari Mwenyezi Mungu kashapokea msamaha, kashapokea toba yake Nabiullahi Adam, lakini anawaambia huko mnakokwenda duniani, utakapokujieni kutoka kwangu uongofu, mwongozo wowote kutoka kwangu mimi utakapokujieni, faman tabia hudaya fala khawfun alaihim, atakaye ufuata mwongozo wangu hatakuwa wala hawatakuwa hao katika hofu, hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika watu hao. Lakini yule ambaye atakwenda kinyume akakanusha akazikadhibisha aya zetu, hao ndio watu wa motoni, makazi yao ni moto, na moto huo watakaa milele. Kwa hiyo maisha ya Nabiullahi Adam kutoka kule katika pepo yakaja katika ulimwengu na namna yalivyokuja ikawa ni kuishi na kufuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu, na hadhari tayari wakiwa wameshapewa ya kwamba yule Iblisi atabakia na ataendelea kuwa adui yao. Sasa Nabiullahi Adam, ili kizazi kitawanyike katika ulimwengu, wapo watu wawili, wanadamu wawili. Vipi wataongezeka wanadamu wengine? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kule katika Suratu Nisa, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akatawanya Mwenyezi Mungu kutokana na wawili hao, yani Adam na Hawa, wanaume na wanawake, wanaume wengi na wanawake wengi. Sasa namna ya kupatikana hiki kizazi ulikuwa ni mfumo wa Nabiullahi Adam.
na mke wake kuzaa watoto wawili asubuhi na watoto wawili jioni. Na utaratibu ni kwamba anayezaliwa asubuhi dume, yani mwanamme wa asubuhi, anayemuoa ni yule mwanamke wa jioni, na yule mwanamme wa jioni atamuoa huyu mwanamke wa asubuhi. Utaratibu ukawa ni kubadilishana, na hii ndiyo sheria yao kwa wakati ule. Sasa Mwenyezi Mungu akataka kutuzungumzia kisa cha watoto wawili wa Nabiyullahi Adam ambao wanaitwa Habil na Qabil. Na hawa tunawapata katika Suratul Maida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza akimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasomee hao habari za watoto wawili wa Adam kwa haki. Wasomee watu wako hao, wasomee kuhusiana na habari za Qabil na Habil, ambao hawa walikuwa ni watoto wawili wa Nabiyullahi Adam. Wakumbushe hao kisa chao, habari zao na mkasa wao, pale ambapo wao walitoa muhanga, lakini mihanga ile miwili ya watoto wale wawili Habil na Qabil, mmoja ukakubaliwa na muhanga mwingine wa mwingine usikubaliwe. Ukakubaliwa muhanga wa Habil, lakini muhanga wa Qabil hakukubaliwa. Na sababu ya kuteremka aya hii ni pale Allah anaposimulia ya kwamba walikuwa wana kawaida ya kutoa muhanga, na ilikuwa kanat Hawau bihawa alikuwa talidu fi kulli batnin dhakara, kila tumbo alikuwa anazaa dume, yani mtoto wa kiume, wa untha, na mtoto wa kike. Lakini wakati huo wakana yuzawiju dhakar min hadha albatni aluntha min albatni alakhar, mtoto wa kiume wa tumbo hili anakwenda kumuoa mtoto wa kike wa tumbo jingine. Kwa maana mtoto aliyezaliwa mzao wa asubuhi wa kiume, mke wake atakuwa ni mtoto aliyezaliwa mzao wa tumbo la jioni, na wa jioni anakuja kumuoa huyu wa uzao wa asubuhi. Huu ndio ulikuwa utaratibu. Sasa Nabiyullahi Adam anataka kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu kwa watoto wake wawili Qabil na Habil. Habil kazaliwa na binti ambaye ni ndugu yake, na Qabil kazaliwa na binti ambaye ni ndugu yake. Sasa wakati Nabiyullahi Adam anataka kufungisha ndoa hizi, mzazi huyu yule Qabil yeye hakuridhika yeye kwamba akamuoe yule ndugu aliyezaliwa na Qabil, bali yeye akataka aoe yule ndugu aliyezaliwa naye tumbo moja kwa wakati mmoja. Kwa sababu gani? Kanat ajmal, yeye alikuwa mzuri sana. Anadai kwamba huyu ni mzuri sana, na kweli alikuwa ni mzuri, mtoto bomba wanasema vijana. Sasa faqala lahuma Adam, Nabiyullahi Adam akawaambia watoto wake, ili tuiamue kesi hii inabidi mutoe muhanga kama sadaka. Utaratibu wao wanatoa muhanga, na unakuja moto unachukua muhanga, na ule muhanga ambao utatokana na ule moto, utachukuliwa na ule moto, ndio muhanga uliokubalika. Na ikiwa haukuchukuliwa na moto, maana yake ni muhanga uliokataliwa. Kwa hiyo Nabiullahi Adam kaona kesi hii ili aiamue, atumie njia hii ya kutoa qurbana ambayo ndiyo muhanga. Sasa akawambia atakayekubaliwa muhanga wake huyo, yeye atamuoa binti huyo ambaye mnanyang'anyiana, atakayekubaliwa yoyote. Sasa wakana Qabil sahiba zar'in, yeye Qabil alikuwa ni mkulima, yeye analima lima, lakini yeye Habil alikuwa ni mchungaji, sahibu ghanam. Yeye Habil akamtoa kondoo mzuri sana, anavutia kondoo yule kama ni muhanga wake, akaenda kumweka mahala pale. Na yeye Qabil akatoa Mazao, lakini mazao yale yalikuwa madhaifu, madhalili, yani yamekomaa, hayavutii. Sema hii ndio haya, huu ndio mhanga wake. Kaweka mhanga wake na Habil naye ameweka mhanga wake. Kilichotokea, faqubila qurbanu Habil, ukakubalika ule mhanga wa Habil, ukaja moto, ukateremka moto, nazalat narun faakalathu, ukaula ule mhanga wa Habil. Sasa hasadi ya Kabili ikazidi hapo, ile chuki. Mwanzo alikuwa na hasadi na chuki ya kwamba yeye lazima ampate yule binti aliyezaliwa naye. Sasa hapa ikazidi hasadi yake na chuki yake. Watawaadahu bilqatli, akaahidi na kuchukua ahadi ya kwamba yeye atamuua Habil. Qala, akasema la aktulannaka, wallahi nitakuua na kuua. Itakuwaje umuoe binti huyu? Lakini itakuwaje nimetoa mhanga? Ona mbinu nyinyi, mbinu tu hizo, mshapanga mipango yenu, umetoa mhanga wa kwangu mimi haujachukuliwa, kwako umechukuliwa, ili tu umuoe huyu, kwa sababu tangu hapo mwanzo mpango ni kwamba wewe ndio umuoe huyu, lakini mkataka kugeresha geresha, kutaka kuzuga kidogo, ili nione mimi niweze kuchukuliwa na kutekwa na rai yenu. Hapana, hapa sikubali, na mimi nitakuua. Kwa hapa inaonesha tayari hasad, maradhi ya hasadi. Tuliyaona maradhi makubwa ya kibri aliyokuwa nayo Iblis laanatullahi alaihi kwa Nabiyullahi Adam, hata kufikia kukataa amri ya Mwenyezi Mungu ya kumsujudia. Lakini pia tunaona kosa jingine katika maradhi, miongoni mwa maradhi ya moyo ambayo huwazuia watu kufikia daraja ya ucha Mungu, hasadi. Mtu anamuonelea mwenzake hasadi kwa sababu anajua kusoma Qur'an. Anamfanyia hasadi mtu kwa sababu anasoma, anafaulu shule. Anamfanyia hasadi mtu kwa sababu anavaa vizuri tu. Na haya ni katika maradhi ya moyo, atakiwa mtu ajipinde kusafisha moyo wake ili uepukane na maradhi ya hasad. Kwa hiyo akachukua ahadi ya kwamba atamuua ndugu yake, akamwambia qala li akhihi la aqtulannak. Sasa Habil anamuuliza Qabil, lima unataka kuniua kwa sababu gani? Kosa langu hasa ni lipi? Anamwambia liannahu taqabbala qurbanak wa lam yutaqabbal qurbani, kwa sababu ule mhanga wako umekubaliwa, wa kwangu haukukubaliwa. Qala wama dhambi, wama dhambi, ipi lipi kosa langu sasa mimi hapo? Kosa langu ni lipi? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu hupokea yale yanayotolewa na watu kwa kuchunga misingi ya haki na misingi mizuri ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. Wachaji Mungu ndo ambao hukubaliwa, maombi yao hukubaliwa na yale ambayo wao wanayakusudia na kuyataka. Sasa wewe, mimi nimetoa mfugo mzuri, nimetoa qurbanan, mhanga mzuri. Kwa hiyo mhanga wangu kwa uzuri wake umekubaliwa, na wewe katoa tu mazao ambayo hata thamani hayana. Sasa vipi itakubaliwa? Kitakubaliwa kitu kama hicho? Sasa na hukutoa kwa roho safi, ungetoa kwa moyo safi tukaangalia hapo, lakini umetoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hupokubali. Kwa hiyo onyesha hapa kwamba Habil ana moyo wa iman na moyo wa uchamungu tofauti na Qabil ambaye tayari ameshaanzisha vurugu la kwamba hakubali utaratibu aliopangiwa ya kwamba yeye aoe wa tumbo jingine au wa tumbo la wakati mwingine. Sasa hapa vita vinaanza hapa. Anasema ikiwa utanyanyua mkono wako, Habil anamwambia kake, umeshachukua ahadi ya kwamba utaniua, lakini ikiwa la in basatta ilayya yadak, ikiwa utaukunjua mkono wako kwangu mimi, litaktulani, ili uniue, ma ana ibasiti yadai ilaika liaktulak, mimi sitainua, sitaukunjua mkono wangu kwako wewe kukupiga, kukuua mimi la. Ikiwa utaunyoosha mkono wako kwa kunidhulumu tu ili uniue, mimi sitakuwa katika watu wenye kufanya kukufanyia wewe kama ulivyonifanyia. La, mimi sitainua mkono wangu. Na hapa tunapata kuona ya kwamba katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yakiwa wakitokea watu wawili wakakabiliana kwa ajili ya kupigana, wakapigana halafu mmoja akamuua mwenzake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Wote wawili wataingia motoni. Masahaba wakashtuka kidogo na kushangaa, huyu aliyeua sawa, aliyeua anakosa, lakini huyu aliyeuliwa vipi? Vipi ataingia motoni? Mtume anasema, akasema Mtume sallam kwamba huyu na yeye dhamira yake ilikuwa kama huyu, kawahiwa. Huyu angelimpata huyu naye angeua, kwa wote motoni. Sasa angalia Habil, yeye anajiepusha mapema, sema wewe ukikunjua mkono wako kunipiga mimi, kuniua mimi, mkono wangu wala sitajihami wala ma ana bimuntasir li nafsi, mimi sitaihami nafsi yangu, mimi nitakuachia utaniua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, hakika yangu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa walimwengu wote. Anasema Imamu Zamakhshari kwamba huyu Habil kihistoria alikuwa ndiye mwenye nguvu kuliko huyu Qabil. Huyu anayejifanya mbabe kutaka kumuua mwenzake alikuwa ni dhaifu kuliko hata huyu anayesema mimi ukinyanyua mkono wako kunipiga sitainua wa kwangu kukupiga. Kwa hiyo ni ubabe wa bure, lakini umekosa uchamungu. Huyu ana nguvu lakini ana uchamungu, kwa anaweza kukontroli mambo. Yeye anachokitafuta ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinahu taharraja an qatli akhihi khawfan min Allah, yeye Habil kawa mzito kutaka kumuua au kumrejeshea, kumuinulia mkono mwenzake ikiwa atanyoosha yule wa kwake kumpiga yeye, kumuua, kwa sababu tu ana hofu, anamuogopa Mwenyezi Mungu, anaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema yeye, akasema Habil, mimi nataka nijiweke mbali dhambi zangu na dhambi zako wewe, ukitazibeba utakuwa katika watu wa motoni. Kitendo cha wewe kuniua mimi, kwanza utakuwa umepata kosa, umepata dhambi ya wewe kwanza kuua, lakini kitendo hichi cha kuniua mimi utakuwa vile vile umenibebea dhambi zangu mimi kwa kunidhulumu. Anamwambia, na hivi ndivyo ilivyo, ikiwa utamdhulumu mtu, maana yake siku ya Kiyama utakwenda kumlipa zote kwa dhuluma zako ulizomfanyia, ukamwondoshea uhai. Kwa hiyo anamwambia, mimi ikiwa utaniua, in qataltani, ikiwa utaniua, fadhaka ahabbu ilayya min an aqtulak, hivyo itakuwa ni jambo lenye kupendeza mno kwangu kuliko mimi kukuua. Yani kitendo cha mimi kukurejeshea mashambulizi litakuwa ni jambo ambalo sio zuri. Zuri kwangu mimi ni hilo wewe uniue, kwangu mimi ndo zuri kuliko mimi kukurejeshea mashambulizi. Kwa nini? Kwa sababu maana yake in sabaqa bidhalika qadar fakhtiyari an akuna madhluman, ikiwa utatangulia mpango huo wa kuniua mimi na khiari nachagua niwe mwenye kudhulumiwa. Mwenye kudhulumiwa kwa sababu gani? Yantasiru Allahu li la dhaliman, Allah atanisaidia mimi, mimi ndo nitapata msamaha, nitapata msaada wa Mwenyezi Mungu wa kule kudhulumiwa, na sio mwenye kudhulumu atakayepata msaada siku ya Kiyama. Ibn Abbas akaitafsiri hiyo akisema kwamba la abdauka bilqatl litarjia biithmi qatli in qataltani, mimi sitarejesha, sitaanza kukuua kwa kukurejeshea. Kwa sababu gani? Litarjia biithmi qatli, kwa kwamba litanirejea mimi, itanirejea mimi dhambi ya kuua vile vile ikiwa nitakuua wewe. Lakini ikiwa nitaacha kukurejeshea mashambulizi, dhambi ya kuua itakurejea wewe, in qataltani, ikiwa utaniua. Kwa hiyo utakuwa na dhambi ya kuua moja, lakini utakuwa na dhambi za mimi uliyeniua mbili, lakini vile vile utakuwa na dhambi ambazo tayari umeshazifanya kabla hata kitendo cha kuua. Angalia, mtu mcha Mungu anampa mawaidha, anamlingania ili litendo la kuua asije kulifanya huyu bwana, huyu Qabil. Naam, anasema wadhalika jazaa'u dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya wenye kudhulumu nafsi zao. Basi nafsi yake ikawa ishaingia ushawishi, ishampambia tayari, kashazama, akafanya kama alivyokusudia. Katala akhihi, akamuua ndugu yake.
Faqatalahu, akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, akawa katika watu waliokula hasara. Sasa ameshaua. Unajua, wakati ukishalifanya kosa, umeweza kulifanya jambo pengine la starehe au jambo ambalo unaona ndiyo interest yako kulifanya kwa ajili ya maslahi yako, lakini baada ya kusha kulifanya unaanza kujuta, imekuwaje nikafanya hivi? Ndiyo yanayomtokea Qabil, kashamuua ndugu yake, sasa anapiga mbio, hajui kaemewa, nimefanya nini mimi, hajui cha kufanya. Wanasema wengine kwamba alimuacha tu pale, akaanza kutafuta mabonde na kukimbia, hajui cha kufanya. Lakini yasemekana Mwenyezi Mungu anatusimulia mwenyewe, anasema fabaatha Allahu ghuraban, Allah akamtuma akamleta kunguru. Kunguru yule yabhathu fil ardhi, akawa anachimba katika ardhi, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, anachimba ili aweze kumuonesha Qabil vipi atausitiri mwili ule wa ndugu yake ashayemuua. Kwa hiyo arsala Allahu ghuraban yahfaru biminqarihi wa rijlihi al-ardha, akawa yule ghurab anachimba kwa miguu yake ama kwa mdomo wake, halafu akichimbua akitoatoa udongo kwa mdomo wake na miguu yake. Baada ya kuchimbua basi liyuri alqatilu, ili apate kuona, kumuonesha yule muuaji alqatila kaifa yasturu jasada akhihi, vipi anaweza kukistiri kiwiliwili cha ndugu yake. Mujahid yeye, Imam Mujahid rahmatullahi alayhi anasema ba'atha Allahu ghurabaini, Allah aliteremsha kunguru wawili. Faqtatala, wakapigana, hatta qutila ahaduhuma au hatta qatala ahaduhuma sahiba, mpaka mmoja katika wale kunguru akamuua mwenzake. Thumma hafara lahu, kisha akachimba shimo, akamchimbia shimo, fadafanahu, akamzika yule kunguru. Walipigana, yule aliyeua ikabidi akafanya kuchimbua shimo kwa miguu yake, halafu akamasukuma yule mwenzake, kisha akafukia. Akawa yule Qabil anaangalia kitendo kile, akaona kumbe hivi ndivyo anafukiwa. Wa kana ibnu Adam hadha awwalu man qutila, na huyu ndo akawa mwanadamu wa mwanzo kuuawa, huyu ndo wa mwanzo kuuliwa, lakini na huyu akawa mwanadamu wa mwanzo kuua Qabil. Akasema ya wailata, ole wangu mimi, amenishinda hata huyu kunguru amenishinda. Anajuta, lakini hasikitiki kwamba ameua, anasikitika kwa nini ashindwe na kunguru hata kuchimba shimo kumsitiri ndugu yake. Kwa hiyo alikuwa ni mutahasiran kivipi? Adhaftu, mimi nimenyongeka, mimi asamnyonge, an akuna mithla hadha tayr, yani anasikitika amekuwa dhaifu, kashindwa kuwa kama yule ndege ghurabe, yule kunguru ambaye ameweza kumsitiri mwenzake, lakini yeye kashindwa na yule. Kwa hiyo fa asbaha minan nadimina, akawa katika watu wenye kujuta na majuto yale mpaka siku ya Kiyama. Angelikuwa amejuta katika hii aya, ingelikuwa makusudio yake ni kujuta kwa sababu ya kitendo cha kuua, ingekuwa ni annadamatu taubatan lahu, angelijuta kwa toba, kuleta toba, akasema Mungu amsamehe kwa kosa lile. Lakini yeye anajuta kwa sababu gani? Kwa sababu kunguru ameweza kuchimba shimo akamstiri mwenzake, anashindwa na hata kunguru. Hizi ndizo akili zake zilikomfikisha. Kwa hiyo tunaona haya ndiyo maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia Nabiyullahi Adam pamoja na watoto wake, na kizazi kikaendelea namna kilivyoendelea mpaka ambapo pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akammaliza maisha yake Nabiyullahi Adam kwa umri aliyoishi, mpaka tena hapo akawa ni mwenye kuondoka kuaga dunia, na kizazi ni chenye kuendelea na kurithishana na hadi kufikia kuzaliwa na kuja kwa mitume mengine. Insha Allah taala, kisa cha Nabiyullahi Adam kinatufundisha mambo mengi sana. Kwanza, Allah anatupa hikma ya kwamba mtu hata akiwa mkubwa mahala, Basi ni vyema akashirikisha watu kushauri katika yale maamuzi anayoyatarajia kuyafanya. Hata kama ameshaamua kufanya, ni vizuri ukawasogeza wenzako kuambia nina rai hii na rai yangu hii ni kwa sababu kadha kadha kadha, ukatetea rai yako ili uwashawishi wenzako, na wao utapata mawazo yao, pengine wakakushauri wazo lako likawa zuri zaidi kwa kupata mashauri ya ziada kwao. Lakini vile vile Allah anatufundisha ya kwamba kibri ni jambo baya sana, na hili ni vazi lake Allah, si vazi la kiumbe yoyote. Iblisi analeta kibri kwa agizo la Mwenyezi Mungu kumsujudia Nabiullahi Adam. Hili likamfanya atoke katika rehema za Mwenyezi Mungu. Na sisi tuangalie mangapi tunayafanya ya kibri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu inaadhiniwa adhana, anaendelea kucheza mpira, kucheza kamari, anacheza keram, anaangalia TV, wala hajali kwamba kuna wito. Huu ni mfano wa kibri. Hujui anayekuita, maanake humtambui anayekuita. Unaposimama kwenye swala unasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko chochote, ndio maana ukayaacha yote, lakini wewe huyawachi. Unasikia Allahu Akbar inakuita adhana, wewe huna habari nayo. Maradhi haya yanaweza kutupeleka pabaya. Lakini mtu anapopewa agizo, basi awe makini na agizo, kwa sababu ukiambiwa huyu ni adui wako, yaweza akakutelezesha na akakukosesha fadhila kubwa, kama ambavyo Iblis alimfanya Nabiullahi Adam atoke katika pepo kwa sababu ya kumtelezesha, na Nabiullahi Adam akajisahau. Lakini vile vile tunajifunza ya kwamba linapotokea kosa, tunapofanya kosa, dhambi, tuwe haraka kurudi kwa Mwenyezi Mungu kama alivyofanya Nabiullahi Adam, akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa kitendo kile cha kuteleza kama mwanadamu, na hii ni sifa ya mwanadamu. Lakini wa khairul khata'in at-tawwabun, wabora katika watu wenye kukosea ni wale ambao wakikosea huleta toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafunzo ni mengi katika kisa hichi, lakini kitoshe kisa hichi kuwa ni mawaidha ili tuweze kuishi vizuri na kuwatambua maadui zetu na kujua namna ya kuishi na maadui zetu na kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu ili tusikose neema na fadhila na baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.